Sawa, tuko kwenye refresh na tumepata nafasi ya kuwa na ndugu yetu leo Kusa, na huu ni time fulani hivi nzuri sana, ni time ya baraka kwa sababu ni time ambayo sisi tumekuta ndugu yetu ndo mnatoka hospital, au sio bwana, pamoja na mama Zara mama wawili bwana, kwanza hongera sana, mama watatu sasa.
Au umemtoa Kuki pembeni?
Of course, no, sijamtoa, nimemsahau tu bahati mbaya, lakini ni mama watatu, lakini kwa upande wako ni baba wawili.
Ah, baba wawili.
Okay, nikupongeze sana kwa hilo mzee wangu.
Yeah. Asante sana my brother.
Nakubali. Mtoto anaitwa Zara na ni mtoto wa kike. Kwanza tuanzie hapo kwenye jina Zara. Zara maana yake ni nini? Kwa sababu Zara tunafahamu sisi wengine ni brand ya nguo na nini na vitu kama hivyo. Zara maana yake nini?
Bwana, Zara kwanza ni jina ambalo linaingia katika, ni jina la Kiislamu, lakini maana Zara ni maua. Ya, kwa hiyo ukiangalia maua ni kitu ambacho ni yani kinavutia, ni cha msingi. Yani hata ukiweka maua hapa nyumbani kwako ni inaongeza hata hadhi ya nyumba. Kwa hiyo Zara maana yake ni maua ya.
Kwa Zara ni maua.
Ya, ni maua.
Ni kama urembo fulani hivi, Mungu amewajalia urembo.
Mungu ametujalia na ni binti mrembo, tena kaja mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kuna hili ni ua letu.
Nakubali.
Ya.
Of course kikao cha mwisho bwana Kusa cha wanaume kilikaa na kuazimia na kusema kwamba inabidi tukupe ubalozi wa wanaume wote marijali
Mimi nashukuru, mimi napokea kaka, mimi napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tanzania.
Tuko wengi sisi wanaume karibuni wote marijali. Mwanaume ana hadhi kubwa sana kaka. Kwa hiyo sisi wanaume wote inabidi tuheshimiwe tu. Yeah.
Of course wewe ni miongoni mwa watu ambao, kwa sababu nimeona hizo comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kusa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumtuliza dada yetu Aunty Ezekiel. Mtoto wa pili sio kitu kidogo, unajua. Mtoto wa pili, yani mtoto wa kwanza, alafu mtoto wa pili, alafu na Aunty Ezekiel. Kwa watu wanasema bwana ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa sana kumtuliza dada yetu Aunty Ezekiel, na ndio maana tumekutunuku huo ubalozi wa wanaume wote.
Bado Deno alikuwa tulii kabisa.
Hatujasema hivyo, hatumaanishi hivyo, lakini unajua bwana.
Haya bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hisi yeye pia amenituliza mimi. Tumetulizana. Kwa hiyo tumeona umri unaenda, tumefanya vitu vingi sana Mchaga, makosa yapo, mapungufu yapo. Kwa hiyo sometimes unaangalia mbele yetu ni nini, kuna nono. Si watoto kila siku mnapowapata muwatie aibu tu, muda mwingine wawe na faraja pia, kama hivyo kuongeza wadogo zao, kuwa nao kila siku. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona jambo la kheri sana. Yeah.
Ilikuwa ni kwenye mipango ama imetokea tu?
Mipango, mipango tena mipango mikubwa kabisa, mipango. Na mwelezangu alitamani hilo, nitamani mimi pia, kwa hiyo tulitamani kwa pamoja pia, tuko naoni wakati sahihi wa kumuongeza binti yetu. Tulipanga hadi tarehe yani. Kwa basi nataka hakiki. Kwa hiyo ni kwa mipango kabisa, kwa sababu kipindi hiki ndugu yangu maisha yamechange kidogo. Ukifanya vitu bila mipango kidogo utatoka nje ya plan na si kitu kizuri sana.
Kusa na Aunty bwana wamebarikiwa kuwa na watoto wawili mpaka hivi sasa. Alianza Nono,
Mashallah.
akafata Zara, si umeelewa eh?
Ehe. Ehe.
Lakini japokuwa yeye mwenyewe anakuambia jamani, mbona mnamsahau na Kuki hapa? Kuki yupo.
Aha, kweli.
Anasemaga na Kuki yupo.
That's nice. Anaonyesha ni kwamba ni baba ambaye anajali. Lakini sisi kama Refresh tunaamini kabisa mpaka muda huu ilitakiwa pengine watu wameoana jamani.
Yeah.
Watoto wawili mpaka sasa hivi ndoa hakuna.
Two kids.
Binafsi mimi najisikia vibaya. Ifike mahala tumsemee anti sasa.
Wewe sasa. Ndiyo sasa timu Aunty Ezekiel.
Yaani ifike mahala Aunty Ezekiel, sisi mimi kama Kaila Medi nasema Kusa muoe huyo dada, amekuzalia watoto wawili.
Timu Aunty Ezekiel wamecharuka. Timu Aunty Ezekiel wanataka ndoa. Kabisa.
Amuoe, ama unaonaje?
Of course kwa hilo mimi sipingi. Anastahili kufanya hivyo. Kikweli Aunty ana deserve. Wameweza kutulizana, wamepata watoto wawili, ana deserve.
Jamani. Mbona Wolper na ndoa yao pale maisha yanaendelea. Ifike mahala bwana.
Haya bwana, kwanza wote waliooa waliobahatika kupata ndoa, ndoa ni jambo la kheri sana. Mimi nawapongeza sana, lakini ndoa sio kitu cha mhemko. Mimi sina mpango wa kuoa leo na kuacha mwaka kesho ndugu yangu. Mimi nikikwambia Mchaga nimeoa ndo nimeoa hapo. Kwa hiyo mimi nina malengo yangu kama kijana, lakini pia mama Nono ni binadamu, yeye ana malengo yake. Sisi pia tuna wazazi, pia kuna muda tunakaa ndani tunakuwa tunaongea wenyewe. Kwa hiyo mambo tunadiscuss sana, sisi hatujataka kufanya vitu kwa mihemko. Tunataka tufanye vitu katika wakati ambao ni sahihi na inapaswa kuwa hivyo kwa muda huu. Kwa I think sasa hivi ni muda sahihi kabisa si kufunga ndoa, nahisi kabisa. Sababu tuna mwaka wa 5, tunafahamiana, tunajuana. Sasa tumepatana jana, leo tena ndoa. Sometimes ni sawa kwa ajili ya kuepusha madhambi na vitu kama hivyo, lakini Kufunga ndoa pia na kuiachanisha haraka, mimi sioni kama inapendeza zaidi. Kwa hiyo tumeshibana, tumezoeana, tumefahamiana, najua mapungufu ya Mama Nono, najua mapungufu yangu, tuna watoto wawili. Kwa hata tukifunga pingu hapo sasa hivi ndugu yangu itakuwa noma kabisa, lakini si kama inapaswa kuchelewa, hapana, wala siwashauri watu wacheleweshe ndoa. Ila kwa upande wetu sisi wakati wa Mwenyezi Mungu haujafika. Kwa hiyo tusingeweza kukurupukia tu kwa sababu Billnass kaoa, kaka ndugu yangu Billnass, Jux kaoa. Kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa mipango na hisi huu ni wakati sahihi kabisa wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
So far nadhani mtakuwa kidogo mmeshagusia gusia kama wapenzi mtakuwa mshagusia gusia. Pengine ukiangalia hapa timeline inaweza ikawa mpaka lini hivi?
Bwana, sasa sababu ndoa ni jambo la heri na limeshafika kwa wazazi na kila kitu kiko tayari, sio kitu cha kucheleweshwa. Kama
Ya, kila kitu ngoja, kila kitu kiko tayari, maana mahari nini ushalipia ushamaliza.
yaani vitu vingi sana viko tayari, ni vitu vidogo vidogo tu. Sasa kuna maisha ambayo ni personal ya watu kuishi ndani, sio maisha ya kuambia sana watu, lakini kila kitu kiko tayari. Kwa hata mtu akishangaa kwamba tumefunga ndoa kesho, asione kitu cha ajabu sana. Hata kesho kutwa asione kitu cha ajabu. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa.
Bwana ambao mnauliza kuhusiana na ndoa, tu relax. Ndoa sunna mzee wetu. Okay, nikupongeze by the way, pia nimeona mwanangu kama tuna new ndinga na tukupata nafasi ya kuzungumzia mbrenji fulani hivi noma mnamba wa juu kaka, tumejipata
Kaka, maisha ndugu yangu, babangu ananiambiaga maisha ni kupanga na kupanga ni kuamua. Na hivyo ndivyo nilivyoamua kuishi maisha yangu. Na ndinga jipya kaka, na inshallah nitaongeza jingine hata mwezi wa 6 hapo wa 9. Kwa sababu ni kitu ambacho pia ni si unaelewa, mimi najisikia ranki na mimi wenzangu wanayo, na mimi nikiwa nayo pia najiona ni moja ya mtu ambaye napambana.
taratibu kaka,
Kwa hiyo naziona bidii zangu, kwa hiyo si haba kabisa.
Wanasemaga bwana, hakunaga penzi ambalo likawa tu limetulia.
yaani bila changamoto, bila kupitia nginja nginja.
Yaani jamani penzi linakuwa na series nyingi za misukosuko, na kwa upande wa Kusa pamoja na anti unaweza ukaamini kwamba walishawahi kufikia mpaka hatua ya kusema kwamba yani tuachane mimi na wewe.
Yes, tuko na Kusa hapa na anatupa story ni nyakati zipi ambazo penzi lao lishawahi kupitia wakaona kabisa hapa jamani, hapa nakwenda kumpoteza Aunty Ezekiel.
Inatokeaga, ishe kutokea, ishe kutokea. Ujue bwana, sisi mimi bwana Mchaga namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia kuwa na upeo mkubwa sana kufikiria. Kwa hiyo hata vitu vyangu mara nyingi naviamuaga mwenyewe. Sisi ni binadamu, hukosea, kuna maneno yanakujaga, ila mimi ni mwanaume pia. Kwa hiyo sometimes inafika tu mnakwazana, ili kulinda heshima ndugu yangu inabidi ya mahusiano yafe. Inabidi ya mahusiano kidogo kwa ajili ya kupeana space, maisha mengine endelee, hebu tufanye kila mtu afanye mambo yake. Lakini inafika time kwa sababu mmezoeana, mnajuana, mnafahamiana, mna wazazi, mna watu wakubwa, mnakaa, mnayaongea na mnaanza upya, maisha yanaendelea. Kwa sababu kaka, sasa hivi ukisema ukachukue mtu mpya mwanze tena upya, maana yake umeenda kuchukua kitabu uanze kukisoma upya afu ndio ufanye mitihani. Lakini hiki hapa ni kitabu nishakisoma, hata mitihani ikija najua najibu majibu gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Na mimi ni kijana mdogo sana sana, mambo nitoke huku niende kule, nitoke huku. Nishazaliwa paka mtoto kaka. Sijui kama kuna kosa.
Sio mtoto, watoto mkubwa.
Sijui kama hata kuna kosa ambalo naweza nikamvunja yani thamani ya Nono kwa mama Nono. Sijui kama atafanya kosa ambalo nitasema, yani kwa kosa hili hamna kitu, Zara atoke huko, Nono atoke huko, Kuki aende zake huko. Yani hilo kosa sidhani kama litatokea. Kwa hiyo nimeona tu kwamba huyu ananitosha, ananifaa. Maisha yanaonekana, maendeleo yanaonekana. Kama unavyoona mama yangu yuko happy, anafurahi muda wote. Kwa hiyo mimi niko na furaha sana na mama Nono. Kipindi hicho kilitokea lakini kilivuka. Yeah.
Sawa, sisi tuko pamoja na wewe katika wakati huu mzuri, lakini pia kwenye wakati wa changamoto pia tutakuwa.
Najua.